Spotlight.
Vimachona zake lips.
Ikiwa ni miezi miwili toka ambapo Jay Melody aliachia albamu yake ya hivi karibuni ya Therapy, ametangaza pia ujio wa tamasha lake kubwa sana ambalo alifanya tarehe 20 pale Warehouse Masaki, ambalo na lenyewe pia ni kama amelifananisha na albamu yake ya Therapy kwa sababu hii siku yake ameita Tiba ya Jay Melody, yani kwamba watu ambao watakuja kushuhudia tamasha lake watakuja kupigwa na tiba ya Jay Melody kwa muziki wake mzuri bana. So nimeona wasanii wengi sana ambao wamereact so far kwamba watamgea ushirikiano mwamba. Nimeona pia watangazaji, nimeona pia wana mitandao akimjoin tarehe 20 mwezi Julai, Jay Melody pale Warehouse Masaki. Lakini kubwa zaidi, waziri mwenye zamana ya habari nchini Tanzania, mawasiliano na teknolojia pia ya habari, Mheshimiwa Nape Nnauye amejitokeza pia hadharani kukiri mapenzi yake kwenye muziki wa Jay Melody, na kuelekea hiyo siku pia ameblast kwamba huenda pia na yeye tutamshuhudia mheshimiwa pale Warehouse Masaki. Lakini pili, amezungumza ngoma ambayo toka ambapo Jay Melody amekuwa anafanya muziki wake, yeye pia amekuwa anaikubali sana hiyo ngoma kutoka kwa Jay Melody. Na ni ngoma gani kama sio Nitasema kutoka Jay Melody, ambayo tayari ina mwaka mmoja toka iachiliwe na views milioni 27 ameshatazama tayari. Ngoma yenyewe hii hapa ambayo mheshimiwa waziri anaikubali kinoma noma kutoka kwa Jay Melody.
Spotlight.